Si kila mtu amefika level ya kutukana rais. Wacha watukanane hao wako katika politics. Wewe mwenyewe hata kwenu, hata hakukupati, hata assistant chief, anti yako aliapply, baba yako alijaribu kuwa mzee wa kijiji, ndugu zako wamejaribu, hata hakuna mtu hivi amekuwa ana crown imepatikana katika maisha yao. Nao umeanza kutukana watu wako katika mamlaka. Mtu ashachaguliwa na watu mamilioni, wachana naye huyo mtu. Hata kama atachaguliwa gavana, mwache. Wewe jua hujafika hapo, wacha apigana wenyewe kwa wenyewe, lakini wewe usiweke maneno hayo, usiweke maneno hayo katika mzaha. Unaweza ukajiondoa kwa baraka fulani, because the Bible say pray for them even workers. Ukiona mtu ameweka mtu katika level ya kukuajiri na anakuprovidia mshahara na hakucheleweshi na nini, usimuongee hivi. Omba Mungu akupandishe ngazi. Haleluya! Hii ni mafunzo ambao watu wengi hawajui, lakini Biblia imeongea. Paulo aliongea sana juu ya hiyo, akasema hawa watu obey your masters. Does the Bible say that? Obey them. Hiyo kazi si yako. Kuna maana Mungu alipatia huyo mtu uwezo gani? Ni kama sasa nikwambie tuanze kuongea ubaya wa landlords na landlady, na mimi nataka ukue kesho. Si maisha iko namna hiyo? Leo uko tenant, lakini siku moja ukuwe landlord na landlady, ama mtaki kukua. Unafikiria mwisho wa mwezi nitasema watu wote wasilipe pesa kwako, atuwahurumie? Fungu la kumi litatoka wapi? Walipe tena, ikifika tarehe 10 wamefanya nini? Kwa sababu tusipoombea hiyo, na wewe utahangaika. It is level. Kwa nini Mungu anasema tii wazazi? Kwa sababu kama utapanda mbegu ya kutii wazazi, na utaitwa nini? Utaitwa mzazi.